Za moto nje ya majumba ya kibiashara katika mtaa wa Kibra asubuhi na mapema. Ishara kwa kupata mkate wa leo kwa wafanyabiashara wa hapa kutahitaji maarifa zaidi, na ndio sababu ya kufuli kusalia kinga ya kipekee kwa wafanyabiashara hapa. Katika baadhi ya maduka wakifungulia wateja mpenyo wa kuingia na kisha kubana komeo, ili mradi tu wabambanye hapa na pale.
Juu tukifungua mlango tutapigwa hapa na mawe. Sasa tumeonelea tufunge tu mlango, kwa sababu hao watu wanataka kila mtu watoke tuende town,
Haya kutokana na ilani wanayodai kupokea jana kutoka kwa kundi fulani la watu. Ujumbe:
na kila mtu asifungue kazi, juu wakifanya hivyo watakuja watapora vitu za watu.
kuna wale waliopata ujasiri kiasi cha kufungua biashara zao, lakini wakihofia wasioyajua.
I have to bring my clients in and close my door. Then at the end of the day, I'm safe, but not 100% safe.
Katika shule hii ya Olympic ambapo kila siku watoto 4,046 huja kukata kiu cha elimu, kimya cha kaburi. Ubao huu ukionyesha wanafunzi wanaosomea kwenye darasa hili walipata lini masomo mara ya mwisho. Madarasa yakisitiriwa barabara, ikiarifiwa kuwa waliagizwa kusalia nyumbani baada ya maandamano ya mwezi jana.
Juzi mapolisi walipiga tear gas hadi ndani ya shule, watoto sasa leo hawaendi shule.
Baadhi hawakujaribu kwenda shuleni, wakisalia kucheza nyumbani na baadhi wakienda barabarani kujionea matukio.
Sasa tuliogopa watoto wasiende shule, kwani kwa ajili walitangaza ati watoto wasiende shule.
Hali hii ya hatihati imegeuza siku nzima kuwa kama sikukuu ya lazima. Hakuna kazi, hakuna shule. Hospitali hazikusazwa, milango yake ikisalia kufungwa. Ndio hali iliyokithiri katikati mwa jiji la Nairobi, wafanyabiashara wengi wakifunga maduka yao wakihofia kuporwa, huku wengine wakisalia kucheza mchezo wa paka na panya, kufungua kwa muda na kufunga wanapohisi kukabiliwa na hatari. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.